Mwanza.
Marhaba.
Nimeambiwa jina lako unaitwa Mzee Mwanza wewe.
Mimi naitwa Mwalimu Ernest Magayane.
Ndio.
Nimecheza soka nikiwa na Mwalimu Alex Kashasha ambaye ni mchambuzi wa soka.
Ndio. Hapo mmefanana fanana na Kashasha.
Tulikuwa tunafundisha naye halmashauri ya Bunda kabla hajaja kusoma Butimba Mwanza.
Ndio. Ndio, na sekondari au mpira?
No, primary.
Primary. Unamzungumziaje kwanza Kashasha kidogo kwa sababu ni mtu ambaye unamfahamu.
Mwalimu Kashasha alikuwa mchezaji mzuri center forward na alicheza kwa uadilifu sana na alikuwa mtaalamu na ndio maana anachambua soka vizuri.
Ndio.
Katika halmashauri ya Bunda ndiye alikuwa mpinzani wangu.
Alikuwa mpinzani wako. Kwa hiyo manake wewe ulikuwa unamzidi au anakuzidi wewe?
Mara chache sana nilikuwa nikimfunga, lakini mara nyingi yeye alikuwa akinifunga mara nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo tukaachana mwaka 84 halmashauri ya Musoma, baadaye 87 akaja kuchukua diploma Butimba kabla hajaenda Ujerumani.
Ndio. Manake Faza, kwa historia yako kidogo wewe ni mtu wa mpira. Nataka ndio uichambue kidogo game ya leo ya Simba na Ruvu Shooting.
Mimi ni mtu wa mpira kidogo, lakini
Ruvu Shooting walipotea wapi? Simba walikuwa bora wapi?
Simba tumekuwa bora, ndio maana tumewini, lakini pia naweza kusema tu kwamba pamoja na kushinda Simba bado mimi sikuona biliani ambalo kila mara linalocheza. Leo kumekuwa na upungufu hasa upande wa Mzamiru Ndemla, hakuwa kwenye fomu. Mugalu naye hakuwa kwenye fomu, lakini wachezaji wote kwa wote wamecheza vizuri,
Sasa biliani si linategemeana na mbinu husika ya mwalimu katika mchezo husika, labda kutokana na aina uwanja.
Labda pengine uwanja nao umechangia, lakini yote kwa yote kwamba Simba wanaendelea kutubeba, wanacheza soka ambalo liko linafundishwa, ila tunahitaji kuongeza bidii zaidi, pamoja na ushindi, lakini tuongeze bidii zaidi.
Kiwango la
Mimi ni mshabiki wa Simba tangu mwaka 72.
tangu 72.
Tangu 72.
Hongera yake kwanza.
Hongera sana kwanza.
Asante sana.
Labda kiwango cha maforward wenu hususan John Bocco ambaye leo anafikisha goli la 15.
John Bocco amerudi kwenye fomu, kwa kweli Sumbezi na Morrison wako vizuri na Nixon.
Wapeleke moto. John Bocco. John Boko Haram.
Mugalu anahitaji marekebisho pamoja na kugadi mipira, lakini hajanifurahisha sana.
Boko Boko.
Sasa Mzee Mwanza, umesema wewe mpinzani wako Mwalimu Kashasha alikuwa tangu mnafundisha kwa maana kushindana katika michezo nini.
Miaka 80 81 ndio.
Yes, unaonaje wewe manake unaonekana mtaalamu katika kuchambua. Unaonaje sasa ukaamua kuajiriwa labda katika kituo kimoja ukachambua na wewe kwa maana
Sio rahisi kutokana na taaluma yangu mimi sana Sebel Niva, sikufika kule. Ningeweza kufika kule wanakofika wengine, kwa kweli ningeweza kuchambua soka.
Namtaka Mazao Bwire aje.
Masao leo hawezi kusema chochote hapa.
Ndio, Masao kwa nini asiseme chochote?
Maji yamezidi unga.
Maji yamezidi huko.
Ya, na Simba imeonyesha kweli kwamba ilikuwa barani Afrika. Ilikuwa barani Afrika.
Asante sana baba.
Nashukuru sana.